Na bado unaweza like, unaweza share siku zote.
Bwana wangu. Babe, unafanya nini hapa? Are you okay? Hmm? Uko sawa?
Hmm?
Unafanya nini hapa?
Eh, babe, niko sawa.
Onjiri, sasa unacheka.
Okay. Unajua sijawahi panda ambulance.
Unajua venye I'm this worried.
I'm sorry, I'm sorry. Watu wamekwambia nimekujua na ambulance. Eh? Imagine nakwambia kupanda ambulance ni tabu. Unajua nafanya tu wiu, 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 wiu.
Ambulance ulitoa wapi? Surely Onjiri umepanda ambulance ndio ukuje tu kwa nini?
Imagine sijaipanda. Sasa unajua nimeangalia hivi kwa Yetu Cab. Imagine Yetu Cab wako na ambulance. Sasa nikasema tu acha na imagine ni wa quick. Nimefinya tu hivi Yetu Cab Ambulance Services. Dakika moja ambulance imeshafika.
Onjiri, nilikwambia uende wapi? Umeoda ambulance umekuja hapa na nilikuwa nakungoja kwa mall. Seriously.
I'm sorry.
No, nilikuwa nakungoja kwa mall, umechukua ambulance uletwe hosi.
I'm sorry. Fanya hivi, order tena Yetu Cab. Ni wa chap, ni wa quick quick wananitoa tu hapa tena wanipeleke tu place ingine. Ni imagine wazuri wako na kila kitu kwa hiyo ambulance yao. Wanajaribu unawekewa mpaka oxygen, wanataka kuniwekea nini, nawaambia ngoja kwanza kidogo, ngoja kwanza kidogo mpaka nimefika hapa. Imagine ambulance isimamisangu kwa jam. Aki watu wa Yetu Cab. Ai ni wanoma sana. Imagine mpaka wameniambia Si nime download.
Hiyo app ulipata wapi?
Imagine unaenda tu una download app ya Yetu Cab.
Play Store.
Hey, kwa Play Store. Ukisai download, alafu unatumia referral code yangu Onjiri 254. Ukitumia hiyo referral code, imagine unaweza pata vitu kama free rides, unaweza pata cashbacks, unapata discount.
Free ride mtu anapataje?
Si ndio? Si hapo tu utaona tu, alafu unaenda unawekewa pesa kwa wallet yako. Imagine sahizi, hebu order venye ni moda ambulance, unaweza pata tuko na free ride.
Lakini hapo kwa ambulance na umenitoa timing. Cheki, fanya hivi tuishie ndani.
Twende babe.
Referral.
Hebu angalia.
Chukua viatu tuende.
Oh, sawa. Ambulance ni tamu inanileta tu.
Sasa surely. Ah, pita tuende.
Iba. Mwizi.
Nimekuuliza wewe ni nani kijana?
Ni mwizi.
Wewe ni nani?
Mimi ni Sifuna.
Wewe ni nani?
Ni mwizi, huyu ni mwizi.
Ninaitwa mimi ni Devi, ninaitwa Devi.
Na unafanya nini hapa?
Mimi kusema kweli, Acha niongeleshe tafadhali.
Piga magoti.
Kusema kweli nilikuwa napita huku chini kwa hii building yenyu. Nikaona kunataka kunyesha. Nimepanda hadi rooftop 8th floor na stairs ndio niwanulie nguo. Nilikuwa nawanulia tu nguo.
Unaishi hapa? Na unaishi wapi?
Naishi Juja.
Ongelea chini, ongelea chini.
Unakuja kuanua nguo Rongai kutoka Juja.
Pole, ni ile tu na give back to the community. Sitaki nguo za wenyewe zinyeshewe nikiona. Tafadhali ukweli tu. Juu kama saa hii hata mkiamua mnipige, mnipige tu vibaya, mnivunje mguu niende hospitali. Si unaona nitapona na nitarudi tu nianze kuibia watu wengine vibeti hata wamama.
Wewe tunakupiga tukuue. Si ati tunakupiga uende hospitali.
Piga magoti.
Oh,
Piga magoti chini.
Hebu kaa chini, kaa chini.
Ndio nasema.
Nimekuambia kaa chini, si kwa kiti.
Sawa, ndio nasema hata mkinipiga niende hospitali mnipige mdhani nimekufa, kumbe sijakufa. Niende hospitali nipone. Nirudi niende kanisa niambie watu wanichague president. So unaona nitaanza kuibia nchi mzima, hata hili saini iba nguo. Alafu sijakataa mimi ni mwizi. Mimi nimekubali mimi ni mwizi. Mimi kitu mnaweza nifanyia tu, mnaweza nisaidia nayo, mnipe mawaidha. Msinichome. I don't do drugs. Mimi kunywa tu pombe, si smoke. Tafadhali. So mimi kitu mtafanya nipeni mawaidha, guidance, mzee tafadhali.
Wewe ni mwizi, wewe unafaa uchomwe.
Nataka mumniachie. Nataka mumniachie kidogo. Enda mlete pilipili. Enda mlete pilipili.
Tafadhali.
Leta. Wewe nimekuambia leta pilipili.
Mimi si Mhindi.